Ni kijiji cha Gumba, kata ya Masaki, wilaya ya Kisarawe, ambapo wakazi wa kijiji hichi hutumia kilomita 5 kufuata huduma ya afya kata ya Masaki.
Mimi kama mimi nina matatizo ya presha. Nilikuwa huduma naifuata mbali sana Masaki. Muda mwingine nikibanwa nachukuliwa na chombo cha usafiri.
Maana kusafiri kutoka panapotoka mpaka kule unatumia shilingi 5,000, unafika Masaki na kurudi 5,000, na huduma za kule ukichanganya hela zinakuwa ni nyingi.
Mateso walioyapata wakazi hawa ya huduma ya afya yanaenda kufutwa na Caritas Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kupitia askofu msaidizi wa jimbo hilo Henry Mchamungu, baada ya kuzindua rasmi zahanati hii na kuikabidhi kwa serikali kwa ajili ya kuanza kutoa huduma.
Awali ya yote, ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni asili ya uzima wetu na ambaye hawaachi watu wake bali huwapatia mahitaji yao. Aidha, tunalishukuru shirika la Missions for Humanity lililoko katika jimbo la Fall River, Massachusetts kule Marekani, ambalo lilisikia kilio chetu tulipowaomba msaada wa kujengewa zahanati hapa katika kijiji cha Gumba. Itakumbukwa kuwa mwaka 2022 nilifika hapa katika kijiji hiki cha Gumba kuzindua kisima cha maji, na wananchi wa kijiji hiki mlikuwa na kilio cha kuwa na zahanati mahali hapa. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, kwani tulipofikisha ombi lenu kwa shirika la Missions for Humanity hawakusita kuwasaidia kujenga zahanati. Na ninaomba, japo wenyewe hawapo hapa sasa hivi, kama alama ya shukurani kwao, ninaomba tuwapigie pigie mikono ili shirika la Missions for Humanity. Asante sana. Pia shukurani zangu ziende kwa Caritas Dar es Salaam ambayo kwa miaka kadhaa imekuwa ikiendesha miradi kadhaa huku Kisarawe, mfano uchimbaji wa visima vya maji, ufadhili katika ufugaji wa kuku na mbuzi, kilimo na kadhalika. Ni kupitia Caritas Dar es Salaam kwamba tumeweza kupata msaada wa kujenga zahanati hii. Mkurugenzi wa Caritas Dar es Salaam Padre Dennis Wigira pamoja na safu yako ya uongozi na wafanyakazi wote wa Caritas Dar es Salaam, pokeeni shukurani zetu na za dhati kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutoa huduma kwa jamii, hasa kwa wahitaji, yani maskini. Aidha, tunaishukuru serikali ya wilaya ya Kisarawe, tukianzia na mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, mganga mkuu, mhandisi wa wilaya kwa ushirikiano walioonyesha wakati wa ujenzi wa zahanati hii. Mwisho, tunaiomba serikali ya wilaya ya Kisarawe ihakikishe kuwa huduma zinaanza kutolewa katika zahanati hii.
Na tunashukuru kwamba wameshaahidi kwamba kuanzia leo hii huduma zitaanza kutolewa. Jamani, tuipongeze tena serikali ya wilaya ya Kisarawe kwa ahadi walioweka kwamba tayari wataanza kutoa huduma. Wafadhili wetu hao ambao nimewataja ambao Marekani wanakuja mwezi wa 7, watakuja mwezi wa 7. Bila shaka watafurahi sana kuona huduma zinatolewa katika zahanati hii, na watasikitika kama watakuta kwamba hakuna huduma zinazotolewa wakati watakaofika. Watasikitika na wataona kwamba msaada waliotoa ni kama umepotea bure. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya wilaya mjitahidi huduma ambazo zitaanza kutolewa sasa hivi na ziendelee, zio ni huduma za kudumu, ili hao waliotufadhili waweze kuona kwamba na sisi ni watu wenye shukurani. Ninaungana na mkurugenzi wa Caritas ambaye aliomba mtunze jengo hili la zahanati, mlitunze vizuri na hakikisheni kuwa jengo linabakia katika ubora wake. Msikubali watu waje wachezee katika waharibu jengo hili. Manake wanaweza kaja watu wanaanza kurusharusha mawe kwenye madirisha, wengine wana shikashika kwenye kuta za jengo hili na matope, pamoja na uharibifu mwingine ambao anaweza akafanya. Tunaomba nini wanakijiji, msaidie, mhakikishe kwamba jengo hili linaendelea kubakia linang'ara kama lilivyo, na wote ambao mtakaofika hapa kupewa huduma, sehemu ambazo mtaingia katika jengo hili pia mziheshimu. Mheshimu sehemu zenyewe na mtunze mali ambazo zipo na zitakazokuwepo ndani ya jengo hili. Pia ninawaomba wanakijiji wa Gumba msaidie kuboresha mazingira yanayozunguka jengo hili. Muoteshe miti labda na majani sehemu mbalimbali, ili mahali hapa paendelee kuvutia, na kukuwepo na miti ya kivuli kwa karibu, hata na maua, basi patakuwa panavutia. Basi niwatakie kila laheri katika kupata huduma bora na zilizo safi katika zahanati hii.
Aidha, Askofu Mchamungu ameshukuru Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa msaada waliotoa kupitia wafadhili wa kutoka nchini Marekani wa Mission for Humanity.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Ni kwamba nilikuja huku mara ya kwanza mwaka 2022 kubariki kisima cha maji au kuzindua kisima cha maji, na waamini wa hapa walikuwa na kilio kikubwa cha kujengewa kituo cha afya, yani zahanati. Basi tunashukuru Caritas kwa ushirikiano wao ambao waliweza kuwasiliana na wafadhili wao Missions for Humanity ambao wako Marekani, wakaweza kutoa msaada wa kujenga kituo hiki cha afya, yani zahanati hii. Kwa kweli nimefurahi sana kuiona.
Na imejengwa vizuri kabisa kwa kiwango kikubwa kabisa, na ninafurahi kuona kwamba pia serikali upande wa Kisarawe wameshaanza kuweka vifaa kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo mimi kwa kweli shukrani yangu kwa Caritas, kwa kweli wamepambana sana Caritas, wabarikiwe sana kwa jitihada hizi ambazo zifanya chini ya mkurugenzi wao Padre Dennis Wigira. Najua Caritas kuna wafanyakazi wengi na idara mbalimbali, lakini wote kwa pamoja mliona kama kitu hiki kama ni chenu. Kwa hiyo mmepambana kwa kuhakikisha kwamba mambo yameenda vizuri. Sasa ninachoomba Caritas ni pia kuendelea kutafuta wafadhili ama kuwaomba wale wale kwa ajili ya kisima cha maji hapa. Manake sehemu ya afya, kituo cha afya kama hapa zahanati hakuna maji, itakuwa ni ngumu kutoa huduma. Kwa hiyo naomba Caritas tujitahidi kutafuta msaada hata kama ni kwa sehemu nyingine hapa pachimbwe kisima ili watu wapate huduma hiyo ya maji. Na pia ninaendelea kuwashukuru Caritas kwa sababu ya kuna miradi mingine ambayo mmekuwa mkifanya huku Kisarawe, mambo ya mifugo, mambo ya kilimo mmeifanya, na watu wa huku wanafurahia sana hizi huduma ambazo mnazozitoa huku. Kwa hiyo Caritas naomba muendelee kutoa hizo huduma kwa moyo wa upendo, na muendelee kutafuta fursa nyingine kwa wafadhili mbalimbali ambao watawapatia msaada wa kuweza kuendelea kutoa huduma hasa za maji maeneo ya huku. Kwa kweli huku watu wana shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo Caritas naomba tutafute wafadhili sehemu mbalimbali ili kuweza kuja kutoa huduma ya maji. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Na watu inaonekana wamefurahi sana baada ya uzinduzi wa zahanati hii. Basi naomba Caritas muendelee pia kupita pita kuangalia huduma zinapitaje, huduma zinaendeleaje, na kama kuna uwezekano wa kusaidia chochote muendelee kufanya hivyo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki.
Padri Dennis Wigira ni mkurugenzi wa Caritas Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ametumia tukio hili kuwaomba wakazi wa kijiji cha Gumba kutunza mradi huu, huku akibainisha mikakati ya Caritas kwenye wilaya ya Kisarawe.
Baba Askofu mcha Mungu, neno la shukrani kwa zahanati hii inatokana na kwamba ulifika mwaka 2022 kuzindua kisima cha maji hapo nyuma kabla ya kufika hapo, na ndipo lilipokuwa ombi la zahanati. Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza kusema ni kwa muda wa mwaka mmoja ufadhili umepatikana na zahanati tunayo Gumba. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mna wajibu wa kutunza hii zahanati. Kitakuwa kinakuja kinaharibika kitasa, unaharibika mlango, kuta zinachafuka, madirisha mengine, vioo vitavunjika. Lakini kama mnatunza afya, basi hii zahanati nayo inahitaji kutunzwa. Kwa hivyo mshirikiane, kila kitu kinachopungua au kinachoharibika kikafanyiwa marekebisho kwa wakati, kwa sababu ufadhili umeshafanyika kwa maana ya kujenga zahanati, na huyo mfadhili anakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutunza zahanati hii. Katika huduma zetu huku za ufugaji, kilimo, afya, sheria na haya mambo ya afya pamoja na maji, labda tutaendelea bado kuwepo kadiri wafadhili wanavyotuwezesha. Lakini tunapata msaada kutoka kwenu ninyi, na tunaweza novigeza.
Tunajaribu, tunaweza na tutaendelea kuweza. Lakini kile tunachokifanya kwa pamoja basi kiweze kuhitimika ili kifanyike kingine. Labda nikuombe Mheshimiwa Diwani, kuna kisima ambacho kilishazinduliwa, Baba Askofu alikuja kuzindua, lakini lile eneo la kisima ni mtu ametoa ile ardhi. Na hapa kwenye hii zahanati hii ardhi ni mtu ametoa, sijui yupo aliyetoa hapa, tungemuona asimame basi tumpigie makofi. Asante sana. Sasa ombi kwa diwani, tumeendelea kuomba kuwe na utambulisho wa umiliki wa kijiji pale ambapo Baba Askofu alikuja kuzindua kisima, lakini mpaka leo hii hatujapata bado utambulisho huo, kwa sababu ardhi baadaye zinakuja kuwa na migogoro, si ndio ndugu zangu? Kwa hivi na baba yangu kwa kutupatia sisi wanakijiji ardhi hii na wewe ukiwa mmojawapo, basi diwani ni kuombe kuwe na utambulisho wa kimaandishi. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hati ya umiliki, ili isije ikaleta migongano. Lakini sisi tunahitaji pia hati hizo hata tunapoomba tena wafadhili kwa ajili ya mradi mwingine. Kwa hivi inavyochelewa ile hati ya ile ardhi ya pale kwenye kisima na itakavyochelewa hati ya umiliki ya ardhi hii, ndivyo inavyochelewesha sisi kupata msaada kwa wafadhili kwa ajili yenu, kwa ajili ya vijiji vyetu. Kwa hilo diwani, narudia, naomba lifanyike kwa kadiri ya nafasi yako. Diwani amepokea. Asante sana.
Kwa upande wake, mganga wa wilaya ya Kisarawe Dr. Abdalla Rajabu ameshukuru Caritas Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa zahanati hiyo na kubainisha kuwa kuzinduliwa kwa zahanati hiyo kunatoa fursa kuanza utoaji wa huduma za afya.
Kwanza tunawashukuru ndugu zetu wa Caritas. Nina imani wananchi wa Gumba mtaitunza hii zahanati, na pia tutaleta watumishi hapa, na pia tunategemea watumishi mtawapa ushirikiano, na tunaona ishara njema kwa sababu tangia ujenzi na historia ya kijiji cha Gumba ni kijiji ambacho kina ushirikiano. Isiwe kwamba watumishi wanapata shida kukaa Gumba. Kuna baadhi ya vijiji watumishi wetu wanapata shida kukaa. Naomba hiyo isitokee Gumba. Tutawaletea vijana makini, mshirikiane nao. Wao binadamu na nyinyi binadamu. Kama binadamu, wao wanaweza wakawa na yao na nyinyi mnaweza mkawa na yenu. Mwape ushirikiano ili wafanye kazi kama nyumbani. Ifika wakati mtu ahamishwe Gumba, inafika wakati daktari anataka ahamishwe kutoka Gumba aende kijiji kingine akatae, kutokana na nini? Na huduma bora mnayompa. Kwa hiyo hilo ningependa kuwasisitizia ndugu zangu wa Gumba. Zahanati mnayo nzuri, ndugu zetu wametujengea, na nyie pia mlionyesha jitihada tangia mwanzoni, ni jambo la kushukuru. Huko mbeleni sasa kunaweza kuibuka changamoto zingine. Changamoto zingine hizo tushirikiane kuzitatua kwa taratibu zilizowekwa. Na imani hilo litawezekana. Na jambo lingine, leo tutaanza kutoa huduma. Baada ya hii hafla fupi, huduma zitaanza. Nadhani vifaa tiba mmeviona. Kikubwa tupeane ushirikiano, kwa sababu unajua hii zahanati bado haijasajiliwa kitaratibu. Tunaanza kutoa huduma wakati taratibu zingine za kuingia kwenye mifumo ambayo mtakuwa mnapata pesa bado. Kwa hiyo tunategemea michango ya wagonjwa wakija hapa. Ingekuwa labda kuna taratibu, kuna dawa za bure zimekuja hapa sawa, lakini dawa zilizokuwepo hapa zimetoka zahanati zingine za jirani na zingine zimetoka katika vituo vya afya ili kuja kufanya nini? Kuanzisha huduma. Tunategemea mtakuwa wepesi katika kuchangia huduma. Makundi yale ambayo yanapatiwa huduma bure, tutajitahidi wapate huduma bure, lakini wengine tujitahidi tuchangia kadri ya huduma tutakayopata.
Kuzinduliwa kwa zahanati hii kukatoa fursa ya wakazi wa kijiji cha Gumba kutoa furaha yao waliokuwa nayo.
Mimi nikushukuru sana na wenzako wote mnaoshirikiana katika shirika la Caritas. Baada ya kupeleka kilio chetu Wanagumba, sisi Baba Askofu, hii zahanati tulianza kwa nguvu zetu, tulianza kwa nguvu za wananchi, lakini wananchi wa Gumba nawashukuru sana zaidi ya sana, kwa sababu waliweza kuchanga pesa zao, sio kwamba kwa kutegemea pesa tuliwekeana shilingi 200 200 tukaweza kuanza. Lakini baadaye likatokea shirika la Caritas wakasema kilio hichi ni cha kwetu sote, na Wanagumba walishiriki bega kwa bega, wake kwa wauma. Tujipigie makofi tafadhali. Lakini Wanagumba hawa inafika mahala tunatangaziana sisi tunalima humu, tunafyatua tofali, tukajenga msingi. Baadaye Caritas wakasema hapana, lazima tuwasaidie. Tunawashukuru sana, Mungu ndiye atakayewalipa. Ndugu zangu Wanagumba, leo ni siku yetu ya furaha, kwa sababu yale hayawi hayawi leo yamekuwa. Hatuwezi kuamini macho yetu tunachokiona mbele yetu.
Furaha yangu na furaha kubwa sana kwa kupata zahanati yetu. Tunamshukuru watendaji wetu, mwenyekiti pamoja na mfadhili wetu. Tunaomba ibarikiwe sana zahanati yetu pamoja na viongozi wetu na mfadhili wetu. Na si atuondolee maradhi, tukija hapa tukipata huduma tupate nafuu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nashukuru kwa kupata zahanati hii kwa sababu ya umbali, ninakaa karibu maili kilomita kama 100 hivi kutoka nakokaa mpaka kwenda Masaki, lakini kwa sasa hivi hapa tumepunguziwa sehemu ya gharama ya usafiri. Tunashukuru kupata kituo hiki cha afya jirani karibu na wananchi. Kituo kimekuja karibu na, yani kimekuja kuleta huduma karibu na wananchi. Kwa kweli Caritas tunashukuru sana kwa kweli. Unajua huku vijijini sisi kupata wafadhili kama hawa ni nadra sana. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa Caritas wameweza kutukomboa na tunapata huduma. Mwaka jana wametufungulia kisima cha maji pale Gumba, na sasa tumepata zahanati hapa pa jirani. Lakini pia tungeomba hawa Caritas waendelee kutoa huduma nyingine katika maeneo mengine mbalimbali hapa kijiji chetu cha Gumba.
Naomba shukrani kupata zahanati ya Gumba, tupate matibabu bora. Tunaumwa magonjwa mbalimbali, tukija tutibiliwe, tuonekane salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa uongozi wenu na sisi pia alhamdulillahi alabil alamina, Mwenyezi Mungu yakulipeni na sisi atulipe.
Idara ya maendeleo ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Caritas imekuwa ikishirikiana na serikali kwa ajili ya utoaji wa huduma za kijamii kwenye nyanja mbalimbali.